Kile ukiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo jana Namungo dhidi ya Simba Sports Club mchezo umetamatika Lindi na kwa maana ya kwamba mnyama kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Yametokea matukio mengi kwenye mchezo ambao yameleta mjadala mkubwa sana kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo wa jana. Pengine tumulike kwa namna ya performance ambao uliitazama hapo jana.
Yeah, taharuki kubwa katika vyombo vya habari ni kutokana na namna ambavyo gumzo limekuwa kubwa sana kwa waamuzi Tanzania. Kushindwa kutafsiri sheria vyema. Mara nyingi tunaweza tukawa tunazungumza haya. Siku zote Mtanzania anapoambiwa ukweli, yule anayemwambia anaonekana hana nidhamu. Ni moja kati ya changamoto ambayo tuko nayo, ima kwenye taasisi au popote pale. Akitokea mtu ambaye anazungumza clear, anaonekana ni mtovu wa nidhamu. Na hii ni akili ya hovyo ambayo tuko nayo kwa asilimia kubwa. Sasa gumzo imekuwa kubwa ni kutokana na maamuzi kutokuwa mazuri kwa asilimia kubwa sana, ambayo naweza nikasema tumeamua tuharibu mpira wetu sasa, kwa sababu kila mtu anaamua kufanya liwalo na liwe, lazima nishinde. Hasa kwenye hizi timu kubwa mbili, liwalo na liwe, lazima nishinde. Unakuja kuona matukio ambayo yanaashiria penalty ambayo ni za ovyo, huji kuziona mahali pengine popote. Haimaanishi kila mchezaji kianguka kwenye box basi penalty tu. Haiwezekani. Lakini kwenye ligi ya Tanzania hayo mambo yapo, na tunayasema kwa sababu hatutaki yaendelee kuonekana. Maana kuna shida moja, kuna wakati mtu anapozungumza jambo anakuambia ligi ya kwenu alafu mnaisema wenyewe mnaichafua. Tunataka ligi yetu iwe bora, kwa sababu tunaangalia ligi za wenzetu, uje kuona maamuzi ya hovyo ambayo yanafanyika kwa waamuzi.
Mambo hayo.
Hata kama wenzetu wameenda mbali zaidi kuweka VAR, lakini ni ngumu kuja kuona wewe umegusa tu umeanguka chini, haiwezekani.
Pengine hata VAR zingeitwa watu wangechezesha.
Na moja kati ya kitu ambacho tukifanikiwa kukiwa nacho, moja kati ya kitu ambacho tukifanikiwa kuwa nacho, tutaumbuka vibaya mno kulingana na VAR kama ikiwemo, kwa sababu itakuwa inatuumbua na itakuwa inaweka wazi hawa ni waamuzi wa aina gani, wako serious kweli na kazi yao vipi. Kamati ya waamuzi inapongeza waamuzi, si ndio? Lakini ni kama tu kwamba liwalo na liwe, lakini kiuhalisia waamuzi wa ligi yetu ya NBC hawaendani nayo asilimia kubwa sana. Hiyo ambayo nasema ligi ya 4 hawaendani nayo.
Hawaendani nayo.
Ligi ya 4 ishindwe kuwa na waamuzi ambao kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Okay. Haiwezekani hata mmoja.
Umenipata vizuri? Sijaelewa ni takwimu ya aina gani ambayo watu wameitumia. Ligi ya 4 waamuzi wanafanya mambo ya hovyo kama haya, haiwezekani. Kadi nyekundu ya nini?
Ya wapi?
Tupe maelezo. Oh, ripoti italetwa. Sikiliza. Hata kama ripoti italetwa, lakini at least tuone kwamba kadi nyekundu hii imetokana na jambo fulani. Umenipata vizuri? Derrick Mkombozi amepewa kadi nyekundu.
Akauliza.
Tukio ambalo kama wamelifanyia kadi nyekundu ni eneo la hatari. Maana yake ibidi tuone penalty.
Tukiwa tuone penalti.
Sasa hakuna penalty, kadi nyekundu ya nini? Umenipata vizuri? Maana yake hapo kinachokwenda kuonekana, Derrick Mkombozi anakwenda kuonewa. Wewe subiri una ripoti ya waamuzi itakayotoka.
Baadhi ya wachambuzi wameenda mbali, wamesema kwamba pengine wangeona jana kadi nyekundu mbili kutokana na kile tukio la Erasto Nyoni la kumvuta Kapombe, maana ile pale dhahiri shahiri ilikuwa ni kadi nyekundu kwa maelezo ya Mwalimu Tigana, kwa namna ambavyo nilimsikia. Pengine wewe unaunga mkono hilo swala?
Kiuhalisia mimi nazungumza general. Mwamuzi kwenye mechi ya Namungo na Simba, yeye aliingia na dhana moja tu, kwenda kuwavuruga kisaikolojia wachezaji wa Namungo. Ameenda sio kutafsiri sheria ila kwenda kuwavuruga. Umenipata vizuri? Shida ni kwamba waamuzi wetu namna ambavyo wanavyoandaliwa. Mwamuzi akiwa anachezesha mpira, yeye ni mwana saikolojia. Yeye ni mwalimu mle ndani. Anatakiwa kutuliza tempa za wachezaji, anatakiwa kukataza, anatakiwa kutoa maelekezo. Lakini mwamuzi wetu sisi, yeye anachojua ni moja tu, kadi nyekundu atasema ambayo haina msingi. Ndio haya hapa aliyopo. Yaani kiufupi tuna waamuzi ambao bado hawana sifa za kuchezesha mechi ya ligi kuu. Na sio kila mwamuzi au sio kila unayemuona mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa sekondari kijana anapaswa kuwa mwamuzi.
Okay.
Ndio haya tunayoyaona. Yaani ukiwa kijana mwalimu wa shule ya msingi saizi, sekondari, we mwamuzi.
Kwamba kile yale ambao wale ambao wanayakemea ama wazee wa Young Africans wako sahihi kabisa.
Au mwalimu wa michezo. Haya, inategemea amezungumza kwa engo gani. Kwa sababu ukiangalia wazee wa Yanga ambacho amezungumza, sisi tunazungumza Singida Black Stars. Hajaisema Yanga Afrika. Yaani wao pilipili iko shamba inawasha mjini, haiwezekani. Sisi tumesema Singida Black Stars wamefanya uhuni, yani utoto wa kubadilisha kikosi 90%. Sasa wao inawahusu Yanga.
Haiwahusu.
Sasa tu tumesema Yanga, tumesema Singida.
Okay.
Kwa hiyo wameamua tu kuzungumza ya kwao. Ndio mimi sikuunga mkono hoja mbovu kama ile.
Kwengine kabla ya matokeo yale ambayo matukio ambayo yalileta utata kwenye mchezo, pengine tungeweza kuiona Simba ambayo inataabika sana kupata matokeo dhidi ya Namungo.
Kiuhalisia Simba kama inakutana timu ambayo na yenyewe imekava nafasi kwa asilimia kubwa, inakuwa na changamoto hasa washambuliaji wake. Na ndio maana hii Yanga kutoka nyuma magoli pointi, maana yake nini? Tunarudi pale pale ambapo nilikuwa nasema Yanga ambayo ina mambo nje ya uwanja, lakini ndio timu ambayo ina wachezaji bora nchi hii.
Yanga
Ambayo ina mambo yao nje kwa mengi, lakini ndio timu ambayo ina wachezaji bora nchi hii. Na ndio maana imekwenda kuwazidi Simba magoli mpaka dakika hii. Inawazidi mpaka point. Hatujui mechi ijayo itakuwaje. Lakini kiuhalisia Young Africans wako bora sana. Sijawahi kusema Yanga mbovu. Ligi kuu hapana. Na mpaka dakika hii moja kati ya timu ambayo inaipa nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa Tanzania ni Yanga Africa.
bado ni Yanga.
Bado ni Yanga Africa, sijabadilisha msimamo wangu.
Japokuwa Simba na kipondo.
Hata kama kwa wako yote sawa. Lakini mpaka dakika hii bado naipa nafasi kubwa sana Young Africans kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu kulingana na ubora waliokuwa nao. Safu ya ushambuliaji ya Simba ina changamoto kubwa sana ya kuweza kutumia nafasi ambazo wanazozitengeneza. Sawa, unajua kuona wanatengeneza nafasi 10, wanatumia 2 au wanatumia 1, au ndo kama vile mwamuzi amue la kufanya nalo lijua yeye. Kutoa penalti 3 sio kosa, lakini za aina gani?
Kwamba kile wewe hakuna penati pale ambayo umeona bwana hii penati ni sahihi.
Mimi sijaona. Mimi sijaona.
Zote umeona
Sijaona. Hamna penalti halali pale.
hata ile mtu alopigwa push.
Hakuna pushi gani wewe unaona kuna pushi pale? Hamna penalti. Hamna penalti. Kwangu mimi sijaona penalti. Kwangu mimi sijaona penalti. Na kama matukio yale ya penalti yale ambayo yametokea mechi ya Simba na Namungo, Ruangwa Lindi, si ndio? Yangekuwa Ulaya, wale wachezaji wote waliohusika zile penalti walikuwa deserve kadi za njano kwa udanganyifu. Hakuna kadi pale. Goli ambayo amefunga Mukwala offside. Ile mechi kwa suluhu ile.
Afu hii saikolojia baadhi ya mashabiki tayari wameshajiwekea kwamba jana walikuwa wanazungumza kwamba wanatamani kuyaona magoli ya penati, magoli ya kawaida ni kama wameshachoka. Ni kitu ambacho tayari wameshatengenezewa kwamba penati ni kitu cha kawaida.
Sasa ndio lazima ambao wafikie hicho kitu. Mimi siwezi nikajadili hayo mambo hata siku moja. Sawa? Ndio maana nasema sheria ilivyo hainaga penalti nyepesi au penalti ngumu. Umefanya tukio la aina gani? Lakini kiuhalisia kwa mechi ya jana hamna penalti pale. Magoli yote yale ya uongo. Goli la Mukwala offside, penalti za michongo zote zile. Hakuna kitu pale. Ile mechi ilikuwa suluhu, lakini ndio hivyo mwamuzi kaamua. Tuheshimu maamuzi ya mwamuzi hata kama ni ya ovyo. Msemo wa Juma Mgunda sitaki kumchongea, lakini amezungumza kikubwa.
Amezungumza
Mpuliza filimbi yote anamheshimu. Elewa neno mpuliza filimbi.
na kile kicheko alichokicheka.
Elewa neno mpuliza filimbi. Sasa hivi tukimwona mpuliza filimbi yote kama kwenye ngoma za unyagoni, mheshimu tu hivyo hivyo. Hakuna shida. Mheshimu hivyo, hata kama mpiga filimbi za ngoma za unyagoni, mheshimu tu. Hatuna namna tufanyeje? Kwa sababu tumeamua kuharibu mpira wetu, acha tuende nao hivyo hivyo. Ni mambo ya kiuni kabisa haya. Yaani ligi ya nne unafanya mambo ya hovyo kama yale. Haiwezekani. Sasa nini maana ya kusajili wachezaji wa kigeni?
Nini maana?
Hakuna maana. Leo Simba ukiangalia mastreka wao, yani ni sana na remote ambayo imeisha betri mpaka ugonge pa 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 ndio inagusa channel. Haiwezekani. Ni mambo ya hovyo kabisa ile soka la Tanzania. Umesajili wachezaji wa kigeni 12. Wa nini? Yaani umesajili wachezaji 12 wa kigeni bado unabebwa.
Bado anacheza mfukoni.
Hamna kitu. Ligi ya hovyo.
Tukushukuru sana.
Shukrani.